Tumeanza kuishuhudia movie ya Superstar. Of course ni moja ya movie ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Hatimaye imeweza kutoka na tumeweza kuona jinsi gani ambavyo imebeba quality kubwa sana pamoja na sifa nyingi, huku uwezo wa viwango vya kimataifa ukiwa umetumika mle ndani. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo bila shaka mimi naamini kabisa kwamba mashabiki wa Kevi watakuwa na vipima kwenye mzani ili kuweza kujua kwamba upande upi utakuwa na uzito zaidi. Sasa kabla sijaweza kusema mengi zaidi, mimi nachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Unaweza kuwa ni shabiki wa Kelvin au unaweza kuwa ni shabiki wa movie zote za Kelvin ambazo amekuwa akizitoa, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana, lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho mimi natamani kupata kutoka kwako, ikiwa ni maoni juu ya hiki ambacho mimi nimeamua kudiskasi pamoja na wewe leo, tukiwa ni shabiki wa Kelvin pamoja na movie zake zote ambazo amekuwa akizitoa. Sasa bila shaka kama ambavyo nimeweza kusema awali kwamba tumeshuhudia Superstar, bonge moja la movie inafanya vizuri sana, quality ya kimataifa na kila kitu, naamini kabisa mtakuwa mmeenjoy. Lakini bila shaka pia tulianza na Penzi la Mtoto wa Bosi na mpaka tukaimaliza tukiwa pamoja kabisa. Of course najua mnafahamu jinsi ambavyo ile movie ilikuwa ni ya moto zaidi, yani kiufupi mpaka ikafikia time watu wengi walikuwa hawatamani iweze kuisha. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna Kelvin bila Loveness ndani ya Superstar, alafu kuna Kelvin akiwa na Loveness ndani ya Mtoto wa Bosi. Hapa ni combination mbili ambazo zinamuunganisha Kelvin pande zote, lakini Loveness upande mmoja afu upande mwingine Loveness hayupo. Na tuliweza kumshuhudia Kelvin akiwa anaigiza na Loveness kwenye Mtoto wa Bosi. Leo hii tunamshuhudia Kelvin anaigiza ndani ya Superstar bila uwepo wa Loveness, ijapokuwa wengi walikuwa wanatamani ile ladha iweze kwenda vile vile hata kwenye Superstar. Na Kelvin kule amekutana na changamoto mpya kabisa ambazo pengine hatukuweza kutegemea kwamba angeweza kukutana nazo. Ninachojaribu kukifikiria hapa, na naamini pengine maoni yako yanaweza kuwa ni muhimu, ingawa bado ni mapema sana, lakini mimi ninachotamani kupata kutoka kwako ni maoni yako kwamba vile ambavyo unazidi kuiangalia Superstar ulivyoanza mpaka inavyoendelea sasa hivi, na ukiangalia Mtoto wa Bosi ambapo kule Kelvin alikuwa na Loveness, huku Kelvin yuko na changamoto mpya. Je, unadhani ni upande upi ambao uko moto zaidi? Huku Kelvin atawasha moto kama vile ambavyo alikuwa anafanya kule akiwa na Loveness, au kule utabakia kuwa moto zaidi, yani Mtoto wa Bosi itabakia kuwa ya moto zaidi kuliko Superstar? Ingawaje bado ni mapema zaidi kutoa maoni, lakini naamini hii video inaishi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unaweza ukarudi pia kutoa maoni yako, hata kama leo unaona kwamba Superstar pengine haiko moto kama Mtoto wa Bosi, lakini unaweza ukaangalia zikija kufika episode za mbele ukaja kuona kabisa kwamba Superstar imekuwa ya moto zaidi, ukaja ukatuambia kwamba bwana, kadri movie ya Superstar inavyozidi kwenda, mimi naona kabisa kwamba hii huko Superstar ni ya moto zaidi kuliko Mtoto wa Bosi, hata kama Loveness hayupo. Yangu ni hayo tu, tuambie kwenye comment section, wewe unasimama upande upi? Kelvin akiwa na Loveness kwenye Mtoto wa Bosi au Kelvin bila Loveness kwenye Superstar? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini kabla hauja comment, subscribe hapo chini ili tukileta updates nyingine utakuja pia kushare maoni yako na sisi kuhusiana na video mpya ambazo nitakuwa nazi-upload wakati mwingine. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.
Bongo Vibe, oh Bongo Vibe, subscribe sasa hivi usipitwe na vibe. Bongo Vibe, oh Bongo Vibe, historia, gossip, master worldwide.